Kuhuisha markazi ya Tanzania kwa amali ya taamir. Amali ya taamir inafanyika na wale watu ambao wa zamani washatumia 40 zao, washatumia miezi minne yao kama wanatumia kwa mwaka, lakini watoe siku 15 kwa ajili ya markazi ya Tanzania kwa ajili ya kufanya khidma ya wageni wote wanaokuja katika markazi ile. Lakini vile vile midhakra ya amali mbalimbali inafanyika, wanakuwa wanajifunza kazi kuifanya sawasawa. Yakirudi katika mkoa wake sasa nakwenda kufanya kazi sawasawa, anajua hidayati inafanyika vipi, anajua wapsi hidayati inafanyika vipi, anajua yeye amali zote zinazofanyika katika mimba zinafanyika vipi, anatoka pale hali ya kuwa yuko sawasawa. Mukija kule katika markazi ile ya Tanzania mutazungumza yale atakayokuwa yanazungumzwa pale, lakini mkiwa hamji kule mtazungumza ya kwenu. Mwisho sasa itakuja kuleta faraka na iktilafu. Kwa hiyo sote sisi tuje pale katika taamiri ya markaz pale siku 15 15, hasa wale watu wa zamani ambao washatumia miezi minne yao na siku 40 yao kwa mwaka ule. Maanake sio unachomeka hiyo 15 katika 40 yako, hapana, au katika miezi minne yako, hapana. Lakini vile vile kazi ya masturati inatakiwa ifanyike vipi pale, hidayati ya masturati inafanyika, mwongozo wa masturati unapatikana, yote utajifunza katika markazi ya Tanzania. Na markazi ile imeungana na markazi ya ulimwengu iliyokuwa India, markazi ya ulimwengu zilizokuwa Pakistani, markazi ya ulimwengu iliyokuwa Bangladeshi. Miongozo inatoka pale na shuka pale markazi ya Kiwalani, alafu ile sasa inashuka kwa Tanzania nzima. Tutafanya kazi sawa sawa, tutakuwa tayari inshallah. Hebu tuambie mikoa yote iliyokuwa tayari kuja katika tamini inshallah, nyosha mikono. Mashallah, jazakumullah khair. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbele yetu hapa tunaye shekhe wa mkoa wa Mtwara, Sheikh Nurdin Mangochi, lakini pembeni yake hapa yuko amir wa Mtwara, alafu yuko imamu wa msikiti wa markazi ya Mtwara, na vile vile ndugu yangu hapa amir wa Lindi. Leo tuko katika ijtimai, leo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2019. Tuko katika ijtimai ambayo imehusisha mikoa minne: Dar es Salaam, Lindi, Mtwara na Ruvuma. Mahudhurio yaliyokuwepo hapa ni watu takriban 2000, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia zimetoka kundi 80, kundi 30 kabla ya jitimai na kundi 50 baada ya jitimai. Ndani yake kuna kundi moja ambayo imetoka Dar es Salaam kabla ya jitimai, kutoka katika jitimai ya Tanzania nzima ambayo ilifanyiwa musafa na mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali bin Bwana alipokuja kufunga jitimai ya Tanzania. Aliwapa mkono vijana hawa, wametoka kwa mguu kutoka Dar es Salaam kupita katika wilaya zote na vijiji vyote mpaka kuingia Mtwara, wakaja kumpa mkono Sheikh Nurdin Mangochi kwamba wamefika Mtwara kwa miguu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali. Lakini vile vile Sheikh wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala amkubali sana kwa juhudi kubwa anayofanya kwa ajili ya kunusuru kazi hii. Hii kazi hii ni kubwa na inatakiwa ifanyike kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo shekhe saa zote wakati wote na saa zake na mwongozo wake ndio anatunusuru katika kazi hii. Shekhe, jitimai tumefanya katika mkoa wako, kama una jambo la kutuambia na saa zako tuambie inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta duniani na kutupa akili na kututaka na kutufahamisha tumwabudu yeye. Ndio kazi iko moja tu. Kazi ya kuwepo sisi duniani ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa hili tunamshukuru. Alafu tumshukuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ndio mwalimu wa kutufunza mfumo mzima wa maisha ya duniani na akhera. Lakini nishukuru vile vile hawa wenye fikira nzuri za kujaribu kutekeleza hiyo amri ya Mwenyezi Mungu, angalau hata kwa kidogo, kama hivi kukusanya watu wakaita neno ijtimai. Sasa mimi niliweke tu neno ijtimai kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na maswahaba zaidi ya 20. Na hii hadithi inasema, nadhara Allahu mru'an sami'a maqalati fahamalaha ila sasa hiyo mpaka mwisho hadithi kwamba Mwenyezi Mungu Namtaka awalipe mambo mazuri wale watu ambao wameamua kupokezana kijiti katika mambo ya dini haya. Ndio hii tablighi kazi yake kubwa, kutoka hapa kwenda kule kwa ajili ya kuimarisha ile kazi iliyopewa kufikisha kwa Mwenyezi Mungu kama kazi ambayo amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika ijtimai hapa na katika hadithi hiyo, ukienda kwa urefu wake, basi utapata kwamba kuna mambo matatu ambayo yazingatiwe ndani yake. Kwanza, ikhlasi. Watu wafanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo haya, na ndivyo wanavyofanya watu wa tablighi. Alafu patikane pale munasaha. Munasaha, watu wanasihiane, watu waelekezane, waelekezane Mwenyezi Mungu ni upi, waelekezane kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kipi, waelekezane siku ya mwisho ni ipi, waelekezane jambo la kufanya ni ipi, waelekezane katika viongozi na katika raia, mambo yote inaitwa munasaha. Halafu waje wamalizie luzumu jamaa, lazima wapende sana kwa pamoja, wasipende kufarikiana. Ndio hiyo watasimu bihablillahi jamia wala tafaraku. Kwa hiyo ninachoweza kusema au kilichopo kilicho wazi kabisa kwamba kitu ijtimai, kitu mkusanyiko kama huu ni lazima ndani yake watu wawe wana ikhlasi ya Mungu, watu wawe wana munasaha, wanasihiana, yani waelekezane mambo haya, alafu watu wawe na luzumu jamaa, yani ndio maana wanatoka hapa wanakwenda Pakistani, watoke hapo waende Tandaimba, watoke hapo waende Dar es Salaam, watoke hapo waende kokote kule. Hiyo inaitwa luzumu jamaa. Na jamaa ndio vizuri zaidi kuliko kwa mtu peke yako. Kwa hiyo niwatakieni tu rehema na tupokee tujimae vitu kama shughuli kama hizi kufanyika kwetu hapa Mtwara na kwingineko duniani. Hivi ni vitu ambavyo vinafanyika dunia mzima, yani katika mabara yote matano ya dunia. Marekani yapo, Asia yapo, Amerika ya Kusini yapo, Europa yapo, Afrika yapo, popote pale yapo. Na kuna shughuli maalum. Shughuli yao ni nini? Ni kumwelekeza mmoja kwenye sirati mustaqim. Mwenyezi Mungu atie kheri inshallah. Sisi tumwapokeni leo, na ningependa tu vizuri bila nisimsahau kiongozi. Mimi hapa ni shekhe wa mkoa, lakini kuna mufti, kuna shekhe mkuu wa dunia ya Tanzania. Kwa hiyo Sheikh Abubakar Zuberi, naye Mwenyezi Mungu amweke amfanye mambo mazuri. Kwa sababu katika wakati wake tunaona mambo mengi ya furaha, mambo mengi ya maelekezo, irshadati, miongozo mbalimbali, taujihati. Mwenyezi Mungu amtie kheri yeye, na sisi wa chini yake pia tuwe na nguvu ya kutekeleza zile taalimati zake tunazozipata kwa mtukufu Mufti. Mwenyezi Mungu, kwa Mheshimiwa Mufti. Mwenyezi Mungu ajazie kheri dunia yetu hii, alete amani, alete watu wakae pamoja. Kwanza mambo ya ijtimai naweza nikasema kwamba ni chombo muhimu sana katika kuleta amani, kwa sababu kinafundisha watu wawe pamoja, na wanapokuwepo, ukipata bahati ya kuja katika ijtimai utaona raha, utasema kila siku yote namna yake. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair. Shukran.